Nyumba, nipikie watoto sababu wiki mzima
Ndio. Ndio.
Yes.
sijafua.
Ni kweli. Sasa sisi tunaamini siku zote tunafanya kazi.
Hakuna siku moja tu umetoa tu umwachia Mungu.
But every one hour they go and
Unajua Mwenyezi Mungu tunampa kila siku, sio siku moja. We give him every day. That's why in the morning 5 I wake up. Na hiyo baridi unashika maji unaenda kuambia Mungu asante sana usiku kucha umenilinda. That is one thing. 5 wakati ndio usingizi ni tamu. Unaona saa 11 asubuhi mtu akija kubishia si utamuuliza wewe unanibishia saa hii kama nani? Si ni kweli? Because wakati huo ndio usingizi sasa ndio ile inakuja ile tamu. Wakati huo unatupa blanketi, unaenda unashika maji baridi. Labda kama uko na hita kwako utachemsha maji. Lakini na hii Nairobi unashika maji baridi, unaanza kuongea na Mungu. Asante sana umenilinda usiku kucha, umenirudishia uhai. Unajua ukilala umekufa. Kifo ni nusu ya usingizi.
Hapo naye hata mimi nakubaliana na nyinyi.
Unaona? Ukilala ni kama umekufa nusu. Sasa Mungu amekurudishia roho yako baada ya kuwa ulikuwa umelala. Angeichukua kabisa kabisa ungeamka. Ni wangapi wanaenda kulala na huwa hawaamki asubuhi?
Wengi sana.
Wengi. Sasa Mungu amekuamsha, amekupa pumzi tena, lazima umshukuru. 5 times a day we talk to God. 5 times a day, not only one day. We don't give God one day in a week. We give him every day, and in that every day we have 5 times a day. Sasa sisi na nyinyi anaongea na Mungu zaidi ni nani?
Lakini unajua hata sisi pia tunaongeanga na Mungu na ni vile tu sasa we don't come together ati to church ati tunaenda, but individual we are training ourselves that wherever you are after saa 3, saa 6, saa 9, saa 12, it is, yani ni kitu si lazima ati shaka ama uende church.
Eh? Ehe. Sisi ehe. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
It is something that we are teaching our children na tumezoea. Tunaenda kila hata ukiwa kazini, saa 3 ikifika napiga magoti, asubuhi ukiamka unaomba, ukirudi.
Mhm. Okay, that's another simple question. Wewe umeona zile movie za Yesu, sio? Zile umeact zile. Japo wakati wa Yesu ilikuwa hakuna kamera, hakuna kitu ya kurekodi, sio?
Yes. Yes.
Ule ni mtu ameact ndio ana represent ile watu waweze kupata ufahamu jinsi mambo yalivyokuwa.
Yes.
Yes.
Lakini katika hiyo acting, Yesu ulivyomuona pale, anafanana na huyu ama na mimi?
Yes.
Simple question. Alikuwa anavaa hivi suti na tai na kiatu kama alikuwa anavaa kanzu kama mimi?
Alikuwa anavaa kama kanzu.
Kama sisi, sio? Sasa sisi na nyinyi anayemfuata Yesu ni nani?
Nguo za hiyo saa wanaume wote walikuwa wanavaa hivyo.
Eh. Kwani unataka kuniambia ingekuwa inapatikana mavazi, Yesu angetaka kuvaa kama hii angepata? Na kama ilikuwa wakati huo ndio mavazi, mbona nyinyi kwa sababu mnamfuata Yesu, mbona msivae mavazi hayo na leo inapatikana? Mbona msimfuate Yesu? Kama kipindi kile ndio yalikuwa mavazi na sasa hivi pia yanapatikana na nyinyi ndio mstari wa mbele kumfuata Yesu, mbona kipindi hiki pia msivae kama Yesu alivyokuwa akivaa? Na leo huyu aanze kuvaa kama mimi hivi eti anamfuata Yesu, so watasema ni Muislamu ama watasema ni Mkristo?
Na kwa nini nyinyi mnavaa hivi?
Haya, sisi tunamfuata Yesu, hata kwa Biblia imeandikwa. Yesu anasema aliye na kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Kanzu imeandikwa ama nikufungulie?
Kwa Biblia ama kwa Kora?
Yeah, kwa Biblia. You want to read it? Should I open it for you? Come on.
Oh my God. Na
Unajua there are some things in the Bible that you've never read and now you will stay in the church 100 years but you will never get to them. Why? Because the pastors, they are, of course, lazima wahubiri, lakini there are other things they cannot come to. Like, yeah, kama vile ulivyouliza kuhusu Muhammad, hakuna siku pastor atakuja kanisani akwambie leo we are talking about Muhammad in the Bible.
it is us to do as a personal.
Who is Muhammad? He can never tell you anything. Any prophecy ambayo inamhusu Muhammad in the Bible, he doesn't have that time. Atakuja akuhubirie, for God so loved the world.
Hebu nione hii Bible yako.
Hii ni Bible, hii ni Bible.
Ni King James.
Hii si King James, hii ni Implementor.
Oh, ni ya Kiswahili eh.
Hii ni Implementor. Unajua ni ya Kiswahili hiyo.
Ni ya Kiswahili. Na by the way nyinyi mnasoma ya Kiswahili.
Eh, unaona eh? Ya Kiswahili, hata ya Kizungu pia tunazo, tunasoma ya Kizungu pia. But kwa sababu ile lugha inatumika sana hapa si ni
We?
Na umeiweka vizuri.
Kiswahili. Umeona eh? Eh, lazima uweke vizuri neno la Mungu bana. Umenipata? Au sio?
Lakini mmetubamba sana.
Eh, unajua shida.
Mimi nimefurahi. Na kwa hivyo hata dressing code one day we can have a topic also on dressing code.
Okay, we can talk about that also one day because you know Mariam, Mary I mean, the mother of Jesus.
Yes.
Iko siku ashaitembea nywele yake imeonekana even one day. Hata zile picha zake mnaonanga. Have you ever seen nywele ya Mariam? Ushawahi kuona? Why then you people are dressing like this? Why can't you follow Jesus' mother? She used to cover herself kichwa yote mpaka chini.
But sasa si tunaaminingi
But sasa
Yeah.
sisi kinywele vile tuna the way tuna translate that
maliza swali yako.
Yeah.
covering the head.
Yes.
Tunaaminingi Christ is the head of church.
Uh-huh.
And then the head of a woman should be the man.
Yeah. Uh-huh.
Sasa sisi hatuchukuangi ni kama hiyo kukava hiyo kutambati hii kufunika kichwa.
Funika kichwa. Uh-huh.
Tunaonanga yani the way head.
Hatumaanishi hiyo kufunga funga hiyo.
Mimi naomba nikuulize kitu.
Yes.
Mbona wewe usiende kinyozi ukanyoe nywele yote? Kwa nini umeenda uka blow dry ukatengeneza ikae smart? Why?
Si kwa sababu ni kiumbile tu Mungu alituweka tu wanawake tu warembo.
Very good. Kwa hivyo mwanamke urembo wake unaanzia wapi?
Yes. Yeah.
Nywele.
Yeah.
Mwanamke nywele yake it says a lot about her beauty.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Hii nywele ni urembo.
Yes.
Na hii urembo hakuna mtu anafaa kuona uzuri wako wewe isipokuwa mume wako peke yake. Unanielewa?
Haya.
Uzuri wako na urembo wako, it is only your husband, not everybody to see.
That is true. That is true.
Umenipata? So that's why you cover it.
Yeah.
But when you're in the house na husband wako, hata ukitaka kutembea na nini, vaa what you want to kuvaa, you are with your husband. Hiyo ndio haki yake anafaa kuona, but sio kila mtu. So hebu niambie, mwanamke leo angekuwa amenyolewa nywele yote atakaa aje? Si atakaa vibaya? Kwa sababu gani?
Angekaa mzuri. Eh.
Urembo wake ni nywele, ndio maana tunafunika. Hiyo ni urembo pia vile vile.
Haya.
Umenipata?
Naona Waislamu wanajifunga kabisa.
Eh, wanafunga, lakini hii ya kufunika hapa sio must. Uso hiyo mtu anaonekana uso, lakini nywele, kuna watu wako na nywele mzuri ba.
Eh. Eh.
Wengine walivyoumbwa nywele zao zinafika huku, nywele zao, unajua mwanamke ukimuona kwanza nywele ametengeneza vizuri nini, kwanza anapendeza.
Eh. Mm.
Sasa mwanamume ambaye ana roho ndogo aanze kukuona hivyo ataanza kuambia ni aje sasa unipe namba ya simu na wewe ni mke wa mtu.
Ah.
Alafu baadaye wewe pia ibilisi akushawishi, itakuwa mambo mengine mabaya.
We.
But sasa wacha niwaulize, mbona mnaoanga wake wengi?
Unanielewa? Eh, wanawake wengi. Ai, hiyo ni topic pia kivyake.
Sasa kama
Eh.
Eh,
wajomba wangu
Eh.
eh,
au wajomba wa Baba Davis wako na so many wives.
yes. Aha.
Na unapata saa ingine hata mtu ni kustruggle ana struggle.
Ndio, lakini anaoa.
Lakini dini imemwambia, imemruhusu
Imemruhusu. Yeah.
Mm.
aoe.
Okay, sasa Waislamu kama sisi, kwanza kabla tujaenda kwa Waislamu, all the prophets ambao Mungu aliwatuma from Adam, wale wote ambao waliwahi kuoa, hakuna hata mmoja alikuwa na mke mmoja.
Mm. Yes.
Kama yuko niambieni. We have the Bible here with us. Kama mnataka tuanze kufungua maandiko, we will open. Come to Adam, how many wives? No, leave alone Adam. Adam had only Hawa.
Eh.
Kuja kwa Yakobo. Unamjua Yakobo? Huyo ambaye alizaa taifa takatifu la Israeli.
Eh. Eh.
Alikuwa na wake wangapi? Wale wana wa Israeli ambao ni wana watakatifu walizaliwa kwa wamama wangapi? Wewe unajua?
Mm.
Wamama tofauti wanne, not only one wife. Yakobo hakuwa na mke mmoja, he had four wives. Huyo ni Yakobo. Na unajua na ni rafiki ya Mungu ujue.
Ni Mkristo. Mm.
Okay, come to Moses.
Mm.
Moses, sawa.
Mm.
Moses unamjua.
Moses alikuwa na one.
How many wives had he? Not one. Alikuwa na Zipora na kuna mwingine wa pili. I can nitakutolea kwa Biblia. Kwa Biblia iko. The problem is you don't read.
Eh.
Kuja kwa Ibrahimu, baba wa imani.
Eh. Mm.
Alikuwa na bibi wangapi?
Wawili.
Wawili pia.
Tumeanza hapa
Watatu.
Eh.
tumeanza mjadala
Ibrahimu alikuwa na watatu.
Alikuwa na Sara,
ingine hapa.
Eh.
Hajiri na Ketura.
Na Ketura. Wote kwa Biblia.
Abraham alikuwa na wake watatu.
Eh.
Mimi najua tu wawili, huyu wa Ishmael.
Me, I knew only two.
Nenda usome Genesis 25 verse 1.
Ketura hamjui?
Alioa, yes. Your number. Okay, I'll give you my number. 07 27.